Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Na wakumbushe ya Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa tukumbushe. Na bila shaka hili tukio ni kubwa sana na linahitaji kweli wanadamu wakumbushwe mara kwa mara. Tukio kubwa la kihistoria linaathiri milele ya mwanadamu. Historia ya nyuma huko iliyotokea ambayo inatuhusu sisi wanadamu, basi inaathiri mbele huko katika milele yetu. Akiwa makini mwanadamu kuiweka akilini historia hii, akaitafakari na akajidhatiti kujua kwamba pana uadui mkubwa masaa 24 ya kila siku, katika kila sekunde pana uadui unatayarishwa dhidi yake, na kwamba hao maadui ambao ni shayatin kwa hasad walionayo hawachoki katika uadui wao. Historia hii akiwa mwanadamu yuko makini, akawa hajaisahau, basi ataokoka na uadui wa sheitan na atasalimika katika maisha yake ya milele yajayo. Vinginevyo kama ataisahau historia hii, itakuwa ni msiba mkubwa sana. Atawindwa na sheitan na ataingia katika mtego wake, alafu ale hasara ya milele. Na ndio maana unakuta historia hii anahitaja Allah Azza wa Jal katika sehemu tofauti ndani ya Qur'an, na sisi tuwe makini na tuikumbuke sana historia hii. Na Mtume anaambiwa akumbushe, kwa sababu tukianzia maneno wa idh qulna, na tuliposema, basi kuna kitu kinakadiriwa hapo kimeondolewa ili ukamilifu wa maneno upatikane. Ndio wanaviona wanakadiria sana tamko wadhkur, wadhkur linnas, watajie watu wakumbushe. Idh qulna lilmalaika, pale tulipoambia malaika usjudu li Adam, msujudieni Adam, fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin, wakasujudu malaika wote illa Iblis, yeye alikataa na akajivuna akafanya kiburi na akawa miongoni mwa makafiri. Yubayinu Allahu ta'ala annahu amara almalaikata bisujudi li Adama sujuda taqdirin wa ihtiram. Anabainisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye aliwaamrisha malaika kusujudu, kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam, sio sijida ya ibada, lakini sijida ya kumtukuza na kumheshimu. Na kwa sababu gani takdir na ihtiram? Kwa sababu ya ilmu. Ilmu ni kitu kikubwa sana, kinapelekea mwenye ilmu awe muhtaram muqaddar, ikapatikana sujuda takdirin wa ihtiram, sijida ya kumtukuza na kumheshimu Adam alayhi salatu wasalam. Sijida ya ibada hafanyiwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasajadu musari'ina limtithali amri Allah illa ma kana min iblisa alladhi kana min aljinn, wakasujudu malaika wote wakiharakia kuitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kile kilichotokezea kwa Iblis ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa majini, yeye hakuwa katika malaika, lakini alikuwa nao amri ile ilipotolewa naye ikamhusu ya kusujudu sijida ya heshima na utukuzaji, kumtukuza Adam. Basi Iblis peke yake akakataa. Famtanaa i'tiradan ala amri llahi lahu bisujudi wa takabburan ala Adam, akajizuia kuitekeleza amri ile yote kwa sababu ya kuipinga amri ya Allah iliyoletwa kwake kwa kumsujudia Adam na kwa sababu ya kumfanyia kiburi Adam alayhi salatu wassalam. Kiburi kikamdhuru. Allah tuhifadhi sote na kibri. Kikamdhuru Ibilisi alayhi huyu alayhi la'ainullahi tatra ila yaumi alqiyama. Fasara bidhalika min alkafirina billahi ta'ala. Kwa hilo Iblis akawa miongoni mwa wale waliomkanusha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kaipinga amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya 35 inasema wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, tukamwambia ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hili, wakula minha ragadan haithu shi'tuma, na kuleni humo katika bustani hilo katika hali ya furaha na uwasaa na mapana kabisa, popote mnapopapenda kuleni. Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, wala msiukaribie mti huu mkaja mkawa miongoni mwa waliozidhulumu nafsi zao. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka Hawwa'u aljanna, Tukamwambia ewe Adam, kaa wewe na mkeo Hawa katika janna, wakula minha aklan hani'an wasi'an la munaghisa fihi fi ayi makanin min aljanna, na kuleni humo katika janna ulaji wa furaha, tena katika hali ya uwasaa, katika hali ambayo la munaghisa fihi, hakuna kitachoharibu kikachafua starehe yenu, hakuna tanghis humo ndani, kwa furaha kabisa. Tena munapopataka katika janna, sehemu yoyote kuleni, mti huu mti ule. Wa iyakuma an taqraba hadhihi ash-shajarata allati nahaytukuma 'anil akli minha fatakuna min adh-dhalimina bi'isyani ma amartukum bih, najiepusheni kuukurubia mti huu ambao nimekukatazeni kula katika mti huu, huu tu peke yake msiukurubie, mukaja mukawa katika waliodhulumu kwa sababu ya kuasi kile ambacho nimekuamrisheni. Msije mkaingia katika dhulm. Dhulm ni kitu kibaya sana. Mwanadamu kuidhulumu nafsi yake kwa maasi huwa ameitendea mabaya sana nafsi yake. Kwa hiyo msije mkafanya hilo jambo, mti huu msiukaribie kabisa. Lakini matokeo yakawaje? Faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi, akawatelezesha shaitan. Shaitan akafanya bidii akawatia katika mtelezo kwa sababu ya kula katika mti ule, akawatoa katika ile hali waliokuwa nayo ya neema. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, tukasema teremkeni nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Teremkeni hali ya kuwa patakuwa na uadui baina yenu nyie kwa nyinyi. Walakum fil ardi mustaqar, na mtapata huko katika ardhi makaazi ya kutulia. Wa mata'un ila hin, na manufaa mpaka muda fulani. Mtapata starehe mpaka muda fulani, muda huo wa uhai wenu ukimalizika mtaondoka katika ardhi. Ndio kifo hicho kinakusudiwa. Falam yazal ash-shaytanu yuwaswisu lahuma wa yuzayyin, basi hakuacha shaitan kuwa anawashawishi huku akiwapambia juu ya suala la kula kwenye mti ule, anawapambia dhambi ile bila wenyewe kujua kwamba wanataka kutendeshwa dhambi. Hatta awqa'ahuma fi zalali wal khati'ati bil akli min tilka ash-shajarati allati nahahuma Allahu anha, mpaka akawaingiza katika mtelezo na hatia. Hatia ni neno la Kiarabu asili yake al-khati'a, akawatia katika hatia, yaani makosa, kwa sababu ya kula katika mti ule ambao Allahu jalla wa ala aliwakataza kula. Fakana jazauhuma an akhrajahuma Allahu min aljannati allati kana fiha, ikawa malipo yao Adam na Hawa ni kwamba Allahu azza wa jalla akawatoa katika lile bustani ambalo wao walikuwemo ndani yake, neema za hali ya juu, lakini sasa washazikosa neema hizo, balaa la dhambi, balaa la kumsikiliza sheitan katika ushawishi wake. Ndio maana tukasema kwamba historia kubwa sana hii, atakayekuwa nayo makini historia hii akaitia moyoni asiisahau, basi atakuwa makini katika maisha yake yajayo. Waliokuwa wameingizwa kwenye bustani walitolewa kwa ushawishi huu, basi na huko mbele kuna bustani la milele. Yeye anataka kuhakikisha watu wasiingie tena, wasije wakaweza watu waende katika moto wakaadhibiwe. Mwanadamu awe makini hapo, asosali vipi atasali, asofunga vipi atafunga, mlevi vipi ataacha kulewa, aliyokuwa si Muislamu vipi ataingia kwenye Uislamu, ataishika iman, utiifu kamili, kumfanya Allah mpenzi wetu na kumfanya sheitani adui wetu. Hapo ndo lipo salama mwanadamu. Alipoteleza Adam kashatolewa janna.